Kuzimu watachorwa tatu kwa moto.
Amen.
Kama tulivyofanya zamani, tuliona Wamasai au makabila fulani wavuvi, wafugaji walikuwa wanaweka labda nondo kwenye moto, ikiwa imepata moto wanahusisha ng'ombe. Amina, eh?
Amen.
Kutengeneza alama. Sasa hicho kitu sasa hivi tunakifanya kwa wanyama, lakini kitakuja kufanywa kwa wanadamu wale ambao watapenda leo hii kuchora tatu, wanaenda wanachora ina sio na mambo mengine juu ya miili yao. Siku hiyo kuzimu, basi watachorwa kwa nini? Kwa moto. Amina, eh?
Amen.
Amezungumza vizuri hapo, lakini pia tulichopenda kukijua ni hapa hapa zimetajwa ule mstari wa 19 na pete za masikio, yani hereni zimetajwa peke yake. Amina, eh?
Amen.
Alafu ule mstari wake wa 21 anasema, mstari wa 19 na wa 21 na pete. Kwa hiyo hapo kuna pete za masikioni, yani hereni, lakini na pete kwa maana ya nini? Zile ambazo tunavaa wapi? Vidoleni. Kwa hiyo hapo ni pete kwa ujumla wake. Amina, eh? Jamani, pete zimetoka kwenye ulimwengu toka enzi za kale za Misri na zilitumiwa na wapagani na wafalme na ziliashiria pia upendo wa Mungu jua.
Amen.
Amina, eh? Kwa hiyo ni upagani uliofika kurasimishwa kuonekana ni Ukristo.
Amen.
Sasa mambo ya upagani hayamfai nani? Mungu. Ndio maana akasema ya Kaisari mpeni Kaisari, ya Mungu wa Mungu fanyeni ya Mungu, ya Mungu mpeni Mungu, ya Kaisari hayamfai Mungu. Amina, eh? Kwa unapochukua vitu vya duniani kuvileta madhabahuni tunatenda dhambi na Bwana ataadhibu kwa hasira yake.
Amen.
Amina watumishi. Kwa hiyo tunazidi kusisitiza, na hakuna mwenye mvaa mapambo mwanamke, hata wale ambao wewe ulikuwa ni mama mchungaji, leo mama askofu najiita, sijui ni mwinjilisti, sijui ni nani, umesema umeokoka.
Amen.
Mwanamke yote anayevaa mapambo hana nafasi ya kuingia wapi? Mbinguni. Amina, eh?
Amen.
Ukisoma Ezekieli sura ya 7 ule mstari wa 19 na wa 20 ameeleza vizuri. Mtumishi, kama unaweza kutupatia Ezekieli 7:19 na 20 ili twende na msikilizaji wetu ambaye hana Biblia. Lakini tukusihi popote unapotusikia kupitia mtandao, hauna Biblia, fanya bidii. Kama unamiliki simu ambayo gharama yake inalingana na gharama ya kununua Biblia, hali hauna Biblia, una kesi ya kujibu. Amina, eh? Tusomee mtumishi.
Watatupa fedha yao katika njia kuu za mji, na dhahabu yao itakuwa kama kitu cha unajisi.
Naam. Naam.
Fedha yao na dhahabu yao hazitaweza kuwaokoa siku ya ghadhabu ya Bwana.
Amen.
Hawatajishibisha roho zao, wala hawatajijaza matumbo yao, kwa sababu zilikuwa kwao kwazo la uovu wao.
Amen. Amen.
Na uzuri wa pambo lake yeye aliweka katika enzi, lakini wao walifanya sanamu za machukizo yao na vitu vyao vichukizavyo ndani yake.
Naam. Ndio.
Ndiyo maana nimeifanya kuwa kama kitu cha unajisi kwao, nami nitapatia katika mikono ya wageni pawe mateka yao, na katika mikono ya waovu.
Amen. Natosha mtumishi. Amina, barikiwa. Kwa anasema siku ile watatupa fedha na dhahabu zao. Ndio hizo zimetumika kwa ajili ya kutengeneza madini, mapambo ya nini? Ya vitu. Japo huku kwetu watu wengi wana uchumi mdogo, kwa hiyo wanachukua zile wanasema wamezipaka paka tu, lakini wale wenyewe wanavaa kama ni hereni, hereni ya dhahabu kabisa. Ndio maana utakuta anakuwa na mabouncer wanamlinda. Amina. Sababu wanaogopa vibaka wakinyofoa kipindi fulani, kama ni miji mikubwa Dar es Salaam, wakiona mtu fulani amevaa hereni ya dhahabu walikuwa wanafanyaje?
Amen.
Wananyofoa hata sikio. Amina.
Amen.
Kwa hiyo wanatembea na mabouncer. Kwa hiyo wanaovaa vihereni hivi vya weka weka tu rangi kwa sababu ya fedha, lakini wenye hela wanavaa dhahabu kabisa. Amina. Sasa kumbe hizi dhahabu Mungu anasema uzuri wa pambo lake yeye aliuweka kwa ajili ya nini?
Amen.
Ya enzi yake. Ndio maana tunasema Ufunuo, mbinguni kila kitu ni cha dhahabu safi, madini mengine hata mfano mtumishi Hassan anashuhudia anasema mengine hata mimi siyajui. Amina. Kwa hiyo aliweka uzuri wa pambo lake.
Amen.
Ila sisi wanadamu, shetani amedanganya wanadamu wakosee kwenye matumizi ya hivi vitu. Na dhambi inakujaje kwa mwanadamu? Amina watumishi.
Amen.
Dhambi, shetani na vitu vingi Mungu ameruhusu tuvifanye. Amina. Lakini ametoa nini? Utaratibu. Sasa mwanadamu, shetani anachokifanya ni kumkosesha mwanadamu ule utaratibu wa kimungu katika kuliendea jambo fulani. Amina watumishi.
Amen.
Kwa mfano nitoe mfano. Kwa mfano ilivyo labda tendo la ndoa, si ndio? Tendo la ndoa sio kwamba ni dhambi kwa kila namna, ila kuna utaratibu wake. Amina. Sasa shetani ametumia mbinu ya kushawishi watu wakosee kuendea tendo la nini?
Amen.
La ndoa. Ndio maana utakuta vijana wana boy, wana girlfriend, vijana wana maboy, maboyfriend. Watu wanafanya uzinzi tokea kakiwa darasa la 4. Amina.
Kanafanya uzinzi toka kako sekondari, kanafanya uzinzi kako chuo, anapofika baadaye kwenye ndoa, na siku hizi shetani ameziroga mpaka ndoa. Umeona hata kwenye ndoa watu wananani, anasema huyu ex wangu, na hata wasanii wanaimba su ex su na nini na nini, yani mtu mpenzi wa zamani. Imekuwa ni kama kitu cha kawaida. Unajua dhambi ikifanywa na watu wengi wa jamii moja kwa muda mrefu, shetani anawapumbaza, wanafika wanaiona kama sehemu ya nini, ya maisha ya kawaida. Amina watumishi. Lakini ni machukizo mbele za nani? Mbele za Mungu. Kwa hiyo atasema watatupa fedha zao, na katika ule mji mtakatifu wa mbinguni hakuna kilicho najisi kitakachofanyaje? Kitakachoingia. Ndio maana ukisoma Isaya 35 kuanzia mstari wa 8 anasema napo kutakuwa na njia ya ile njia kusudiwe, na hiyo njia nayo itaitwa njia ya nini? Ya utakatifu. Hakuna aliyejinajisi, hakuna aliyejichafua atakayeweza kufanyaje? Kupita. Kwa hiyo mtu atakapokaribia hapa atagundua makosa yake yote, atajaribu hata kutoa heroin, kutoa bangi, lakini atakuwa amefanyaje? Amechelewa. Amina. Kwa hiyo naomba niwasisitize sana. Tunajua watu wako wengi wanatufuatilia, wengi wako kwenye makanisa ya wokovu, lakini miili yao imejaa nini? Miungu mitupu. Amina.
Amen.
Wametoboa masikio, hawataingia wapi? Hawataingia mbinguni. Wamevaa cheni, hata kama pete imehalalishwa kanisani kwako, lifuate neno kuliko nini? Kuliko kufuata mfumo ambao shetani ameuleta wapi? Duniani. Amina.
Amina.
Amina watumishi. Jambo la tabia nyingine ya huyu mwanamke, tunasema yeye ana tabia ya kupaka rangi au kubadilisha rangi ya kichwa. Kule mjini wanaita kupaka, kuweka bleach. Yani wanabadilisha nywele zinakuwa labda na rangi labda ya kama mvi, amina, au rangi nyekundu. Yani anabadilisha kutoka ile rangi nyeusi anapeleka kwenda rangi nyingine. Kwa wanaume nafikiri ndio naita piko, eh? Si ndio mtumishi?
Nyeusi ni piko.
Wanaume kwa mfano, mwanaume anajiona kwa mfano alivyo mtumishi hapa, labda tumvi tunamvizia vizia ili aonekane uzee mwisho mwisho kwa mapolini, anaamua kupaka nini? Piko. Amina. Au wengine anaenda ananyoa vizuri alafu anapaka wanaita super black na vitu vingine vingi. Amina. Lakini pia wanawake wanapaka kabisa zile bleach ambazo zinabadilisha nini? Rangi au muonekano kabisa wa nini? Wa nywele za mwanadamu. Amina.
Amen.
Sasa hilo ni chukizo, na anayefanya hivi ikiwa yuko kanisani, watu wasiseme Mungu anaangalia roho. Mungu anaangalia kila kitu. Ukisoma Wathesalonike wa kwanza 5:27 anasema na Mungu mwenyewe awahifadhi mkiwa kamili, nafsi zenu, roho zenu na miili yenu.
Yeah.
Amina. Kwa Mungu anataka tuwe kamili, nafsi, mwili na nini?
Amen.
Na roho.
Na Amen.
Amina. Maana katika Waebrania 12 anasema itoeni miili yenu ifanyike kwa nini? Dhabihu. Kwa Mungu anajali mwili, Mungu anauheshimu mwili wako. Ndio maana hata sehemu ya ukombozi, mwili wako una sehemu katika kuamua hatima yako. Amina. Sema neno katika Mithali, anasema uzima na mauti viko katika uwezo wa nani?
Amen.
Wa ulimi wa nani? Wa mwanadamu. Ni sehemu ya nini wapendwa? Ni sehemu ya mwili. Kwa hiyo Mungu anautukuza. Ndio maana mtu akipata ajali, mwili ukiharibika, roho haibaki kukaa ndani yake, inafanyaje?
Natoka.
Inaondoka. Amina watumishi. Kwa hiyo mwili wa Mkristo ni hekalu takatifu, hatakiwi kuvesha sanamu ya aina yoyote, hatakiwi kuchanja chale wala kufanyaje, kuchora nini tattoo.
Amina.
Amina watumishi.
Amen.
Tusione huko duniani sasa hivi shetani ni mjanja, anaangalia kwenye Biblia nini Mungu amekataza, yeye anafanya matangazo huko duniani. Ukienda miji mikubwa sasa hivi kuchora tattoo ni ofa. Amina.
Amen.
Ukienda nchi kama Afrika Kusini, Marekani, kutoa mimba yani ni matangazo kabisa, wanakuambia karibu kwenye kituo chetu cha utoaji mimba, ukitoa unatolewa mimba bure, unapewa na pesa ya matumizi. Amina.
Amen.
Wanasema ni demokrasia, watu wanafanya uzinzi hata hadharani, ni demokrasia. Akipata ujauzito aamue mwenyewe, aidha kutunza ujauzito au kutoa. Amina. Ndio dunia ilikofika, lakini watu wa Kristo hatupaswi kuathiriwa na mambo ya nini? Ya dunia. Dunia ijapohalalisha dhambi, kanisa la Kristo linatakiwa libaki pale pale. Amina.
Amen. Amina.
Anasema kanisa langu nitalijenga juu ya nini? Juu ya mwamba, wala milango ya kuzimu haitafanyaje? Haitalishinda.
Haitalishinda.
Hii ndio siri ya kanisa. Huo ndio ushindi, ndio alama, ndio kitambulisho cha kanisa la kweli. Ni lipi? Ni lile ambalo halitalemewa dhambi wala halitahalalisha nini? Dhambi. Amina. Jamani, tunaposema mlango kwa lugha rahisi mimi nasema ni kama hapa, ni kitu ambacho kinatoa nafasi ya mimi aidha kuingia, amina, au kutoka. Amina. Kwa hiyo kanisa, kwa mfano kanisa liko huko nje, ili kuweza kulifikia maana tunatumia nini?
Amina.
Mlango. Sasa kuzimu, ili uweze kumshambulia Mkristo na kuharibu maisha yake, mlango mkubwa ni dhambi.
Amen.
Amina.
Amen.
Pasipo dhambi shetani hana nafasi kwa Mkristo, atazunguka zunguka tu, lakini hataweza kumfanya chochote kama ilivyotokea kwa Ayubu. Amina. Kwa hiyo kanisa leo lazima lirudi Katika kweli ya nani?
Amen.
Kweli ya Kristo. Tutasoma Mathayo sura ya 5 mstari ule wa 36. Bwana anasema hatuna uwezo hata wa kubadilisha nini? Rangi ya nini? Rangi ya nywele zetu. Amina watumishi. Sasa shetani amevileta vile vitu kwa ajili ya kubadilisha nywele ili amkufuru Mungu, yani aonesha amempiku nani? Amemuweza Mungu, kama ilivyosema kwenye Danieli, ile sanamu ilionekana inanena maneno ya hekima, lakini kinyume na yeye aliye wapi? Aliye juu. Kwa hiyo shetani unapofanya kitu ambacho kiko kinyume na Mungu, yeye anajisikia raha kwa sababu ndio mpinzani. Amina watumishi. Kwa hiyo anayevaa mapambo hata kama ni ndoa, pete ya ndoa, elewa kwamba umenajisi nini? Hekalu. Amina. Ufanyeje sasa? Wengi wanaweza kauliza tunafanyaje sasa? Mbona nishatoboa masikio? Wapendwa, kutoboa masikio ni kujiweka alama ya utumwa. Unaweza ukasoma Kumbukumbu la Torati 15:16. Kujiweka alama nini? Ya utumwa. Ni Mungu aliagiza Wayahudi kwamba akitokea dada wa kazi kwenu au kijana wa kazi ameishi kwenu na hataki kurudi kwao, basi mtoboeni nini? Sikio, ili ajulikane huyu ni mtumwa, kumtofautisha na Waisraeli. Amina. Hata Wayahudi wenyewe walipokuwa utumwani Misri, nao walifanyaje? Walitoboa. Si mnakumbuka watumishi? Kutoka ile 31, Haruni anawaambia chukueni basi hereni zilizomo kwenye masikio ya mabinti zenu na vijana wenu wa nini? Wa kiume, wakakusanya wakatengeneza ndama. Amina. Kwa hiyo kwa nini walikuwa watumwa? Hao walifanya yale mambo kwa kuwa walikuwa utumwani. Hawakuweza kuabudu. Hata wanasema tutawezaje kuimba wimbo wa sifa tukiwa utumwani? Amina. Kwa hiyo mambo mengi walikoseshwa. Kwa hiyo watu wasije wakafikiri, mbona hawa Waisraeli wenyewe taifa rafiki wa Mungu, watoto wa Ibrahimu wanavaa hereni na nini? Hapana. Wale waliveshwa kwa sababu walikuwa nini? Watumwa. Lakini Mkristo leo haupaswi kufanya hivyo vitu. Kwa wale ambao wameshatoboa masikio, na tuongee na watumishi wa Mungu, msiwatoboe watoto masikio. Amina. Usimweke mtoto. Sasa tunayo nafasi. Yeremia 1:18 anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitakuwa, baada ya toba Mungu anafanyaje? Anasamehe. Amina. Ila tuepuke kufanya dhambi kwa makusudi. Amina watumishi. Kwa hiyo tuelewe hivyo kwamba mvaa mapambo ya aina yote hana nafasi katika ufalme wa nini? Katika ufalme wa mbinguni. Ni kazi ya Yezebeli. Amina watumishi. Amina wana wa Mungu. Kwa jambo, tabia nyingine, tuangalie tabia ya nne ya huyu, tabia ya tano, tunasema yeye ana tabia ya kujichora tatu na kuchanja nini? Chale pamoja na kutoboa masikio. Amina. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 14 mstari wa kwanza anaagiza, anasema wala msitoge masikio au kuchanja nini? Chale miili yenu. Amina. Lakini pia Walawi 19:27 anasema wala msichonge pembe za vichwa vyenu. Amina. Sio habari ya ndevu pamoja na nini na kuchanja nini? Kuchanja chale miilini mwenu. Amina. Mtumishi, tusomee hapo ukipata ile andiko Walawi 19:27. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo wakati mtumishi anatafuta andiko, niseme na vijana wa leo wanaojiita shababi wako mjini, vijana wa Bontown. Wapendwa, hata kwenda saluni, nikienda saluni nikinyoa, nikachonga, kumbe kutengeneza hizi nani zangu vizuri mbele za Mungu ni nini? Ni chukizo. Amina. Amina watumishi. Wengi hatukujua, lakini baadaye wakati fulani nilikuwa nanyoa sana hivyo, hata wale ambao wanaweza kuona video zangu naweza kukuta nilinyoa mwanzoni, lakini kila nikinyoa nilikuwa ninahukumiwa. Amina. Baadaye siku moja nilipofika saluni, nilipokuta wale watu wa Marekani wameweka mapicha mle, wameonyesha minyoo na nini, nikajifunza kitu fulani. Amina. Tena wala mimi nifanane na huyu, maana sisi tunamtumikia Bwana mmoja. Ndipo baadaye maarifa akafanyaje? Yakaongezeka. Amina. Hata leo wale ambao unajiona ni vijana si shababi na nini, kwa kweli nenda kanyoe, lakini usifanye machukizo kichwani mwako. Wala ukienda saluni ukuta wale wa Marekani utakuta wamenyoa, wameweka alama, wengine wameweka tiki. Amina. Mwingine ameandika kabisa Nike, mwingine ameandika Adidas, mwingine ameandika Versace, mwingine amechora chora hivi ametengeneza 666 bila yeye kujua. Sasa vijana wanajisifu, kumbe wanaandaa njia yao kwenda wapi? Jehanamu ya moto. Wengine wanajiita sheta, sio sata na nini, wanafikiri sifa, lakini kumbe machozi yao yatakuwa mengi kwenye moto wa nini? Wa jehanamu. Amina. Ndivyo hivyo ambavyo tunaweza tukajifunza. Mtumishi, unaweza kutusomea pengine tusiache, kuna jambo tusije tukalisahau hapo. Walawi 19:27.
Anasema, msinyoe denge pembe za vichwa vyenu, wala msiharibu pembe za ndevu zenu.
Ehe. Naam.
Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu, Mimi ndimi Bwana.
Naam. Amen. Inatosha mtumishi. Amina wapendwa. Kwa hivyo vitu vyote ni machukizo mbele za nani?
Amina. Za Mungu.
Mbele za Bwana. Na anasema hivi, Kumbukumbu la Torati 18 anasema utakapokwisha kumjua Bwana Mungu wako, utakapokwisha kuokoka, maisha, mwenendo wako usifanane tena na watu wa nini?
Wa mataifa.
Wa mataifa. Kwa leo hii tunapoona mataifa amenyoa dengesu na nini kiduku. Sasa hivi angalia makanisa makubwa, wale wanaosema ni viongozi wa sifa na kuabudu, angalia mienendo yao. Tukuta amevalia suruali kwenye makalio na ameshika maiki. Amefanya vyovyote ambavyo watu wa mataifa wanafanya. Mwangalie mikononi, tukuta amevaa kacha. Angalia shingoni, tukuta amevaa nini? Chain. Anaanzisha sifa na kanisa wanafikiri wanabubujika kwamba ni Roho Mtakatifu amefanyaje? Ameshuka, kumbe ni moto wa kigeni toka kuzimu. Hayo mambo kanisa la leo wamefumbia macho, wachungaji wamenyamaza kimya. Ndio maana Bwana amemtia wivu, ameamua kuinua mawe yakahubiri nini? Injili. Mawe yakapiga kelele kila mahali, ili wakurudi warudi sasa, wakutubu watubu sasa, maana nyakati zinakaribia mwisho. Amina, eh? Amina watumishi. Niseme tu kitu kimoja kwamba hasa wale wanaotusikiliza walio mijini, ukiingia kanisa lolote ukiona mapambo ya mwilini, ujue hapo anayetawala ni Yezebeli.
Amina.
Amina, eh?
Amen.
Ukiingia kanisa lolote, mtu wa kwanza kumwangalia, muangalie mama mchungaji. Kuta mama mchungaji ananing'iniza hereni. Amevaa mawigi, amepaka rangi za kucha, rangi za midomo, cheni iko shingoni, basi ondoka. Amina, eh? Maana anayetawala hapo ni Yezebeli, na ameanza na mama mchungaji ili kumnyamazisha mchungaji asiweze kuhubiri kweli. Alafu wengine wanaiga. Si unajua dhambi inaambukiza.
Amen.
Wakiona mbona mama mchungaji avaa suruali, mchungaji anyamaza. Na kabinti kingine kanaenda kanashona, kanavaa, kanaangalia.
Amen.
Na mchungaji amenyamaza, mabinti wote siku hiyo utashangaa mnakuja kwenye maombi ya mkesha, wote wamepiga nini? Visuruali. Amina, eh? Au wamepiga vitovu kabisa.
Amen.
Vitopu hivi, nasema kitovu nje. Kwa nini? Kwa sababu mchungaji amenyamaza kimya. Amina, eh? Shetani anapanda magugu anavyotaka. Jamani, tabia ya saba ya huyu mwanamke tunasema yeye ndiye anayewawezesha wanawake kuvaa mavazi ya utupu. Yeye aliyekuwa mwanzilishi wa kuvaa mavazi ya nini? Ya utupu. Amina. Mtumishi utanani kidogo ni nani ushuhuda mmoja wa mtumishi Katekela kama itafaa. Anasema yeye alifanya kazi na majini, kwa hiyo anafahamu jini husu na jinsi alivyo. Amina. Anasema yeye kwanza ana mwanya, alafu kucha ni ndefu, amepaka rangi kucha zake, alafu amevaa viatu virefu na amevaa dera refu, lakini pia wakati mwingine anapenda kuvaa kitovu nje. Amina, eh? Kama tunavyoweza kuona kwenye baadhi ya nini ya picha zetu hapo kwamba amevaa, anaonekana yeye anapendeza, lakini ka kitovu kake anaacha wapi? Anaacha wazi. Hasa tunaweza tukaona kwa wanaocheza miziki, wanawake Mungu awasaidie. Amina, eh? Hata kwenye miziki ya kidunia utakuta mwanaume amevaa suti vizuri, mwanamke yuko uchi. Amina, eh? Wengine wanafanya kazi kwenye mabaa, hawana faida, wanalipwa 1000 tu, unamnufaisha tu mwenye baa, mwisho wa siku unaenda kuishia kuchoma nini? Kuchoma moto. Tunaona kwenye matangazo ya magari mwanamke hajavaa, anacheza mwetu, watu waangalie, waende club, amelipwa 2000, anaenda kuishia kuchomwa nini? Kuchoma moto jehanamu. Amina, eh? Kwa haya mavazi ya utupu yote ni kazi ya nani? Ni kazi ya Yezebeli. Watumishi, mavazi ya utupu kwa lugha rahisi tukiyataja kwa mifano, tunaanza na suruali. Kumbukumbu la Torati 22:5, Mungu anasema mwanamke asivae mavazi yanayompasa mwanaume.
Mwana.
Kwa hiyo mwanamke anapovaa suruali mbele za Mungu ni sawa sawa na hajavaa, yuko uchi. Amina watumishi. Ndio maana muulize mwanamke yeyote, muulize kama anakumbuka siku ya kwanza kuvaa suruali alijisikiaje, anakuambia kwa kweli nilijisikia aibu. Nilijisikia aibu. Aibu ni ishara. Mnajua Adam na Eva walipotenda dhambi, walipopungukiwa na utukufu wa Mungu, kitu cha kwanza walichojihisi ni nini? Ni aibu. Kwa nini? Kwa sababu waliondolewa mavazi yao, waliondolewa ule utukufu wa Mungu uliowafunika. Amina. Ndio maana mwanamke leo anapovaa suruali, jambo la kwanza Mungu kukutana na roho yake, ana dhamiri yake kama inakuwa haijafa, anaanza kujisikia nini? Aibu, anajiona yuko uchi. Mwingine hata kama anaweza kakaa hivi, anaweza hata akajishika kujishika, ah, kumbe nimevaa suruali. Amina. Ndio maana wengi wanaanza kwa kuvalia kanga nje.
Amen.
Tulienda na mtumishi kule tulikoenda, tuliangalia wengi wamejisitia, nikaona binti moja kavaa suruali kavalia na kanga. Amina.
Amen.
Nikamwambia mtumishi huyu anatafuta tu support. Akishapata wanawake 5, 10 kwenye huu mtaa anavaa suruali, atatoa ile kanga. Amina. Kwa nini?
Amen.
Sababu Mungu anamuonya mtu, ukishupaza shingo anakuacha, alafu roho ya usingizi inamuingia mtu, ndio mtu anakengeuka zaidi na zaidi.
Amen.
Amina watumishi. Ndio maana tunasema wachungaji wangekemea hizi dhambi pale tulipoingia madhabahuni, wangekemea, kanisa lingebaki salama.
Amen.
Amina. Lakini wanavyozidi kuangalia watu wanafanya wanachotaka, kanisa linazidi kuzama matopeni, na Yesu ana nini? Ana wivu na nani? Na watu wake. Amina watumishi.
Amen.
Tabia ya saba tunasema huyu mwanamke ni kuvaa, kwa hiyo ni pamoja na suruali. Suruali hata kama iwe ni ya suti, sio vazi la mwanamke. Amina. Wengi wanasema mbona Ulaya wanawake wanavaa suruali? Hapana. Wanawake wa Ulaya vazi lao la asili sio suruali. Ukitaka kuthibitisha ukiwa na simu kubwa, tafuta movie za wazungu za zamani, angalia wanawake wao walivaa mavazi gani. Utaona wamevaa ile magauni ya Cinderella, sio suruali. Amina.
Amen.
Kutoka 29:31 suruali Mungu ametamka kwamba ni vazi la makuhani. Amina watumishi.
Amen.
Kuanzia wakati, kumbe suruali ilikuwepo toka enzi na enzi, na walivaa makuhani. Kwa leo mtu anasema hamna, wewe sasa hivi mbona mavazi? Kwani wapi Mungu aliposema sio suruali na nini? Tunaangalia matumizi, sio lazima Mungu akwambie usivute sigara. Amina.
Amen.
Kusema hekalu lako ni mali yangu, ukiliharibu nitakuharibu, anamaanisha hata usivute nini? Sigara. Si sigara inadhuru mwili.
Eh,
Kwa hiyo ndivyo shetani anavyopumbaza wanadamu. Tunajihalalishia dhambi tukijua nini ni halali. Jamani, tabia, mavazi mengine ya utupu ni yale ya kuacha kama tulivyoona kwenye hizi picha zetu. Amina. Mwanamke anavaa kagauni kamekatwa mikono huku kote kuko wapi? Kuko wazi. Au wengine mabega yako wazi, au mwingine utakuta kifua chote kiko nini? Kiko wazi. Au wengine wanasema ni zile nguo za kubusti matiti kama unavyoona kwenye hizi picha zetu. Amina watumishi. Zile za kubusti matiti. Wengine wanatembea, utakuta sasa hivi msichana anatembea tu njiani amevaa kikaptula, anatembea hana hofu. Amina. Mwingine utakuta kwenye magari, mwingine anaendesha gari yake, yuko nusu uchi, hana mpango, atakayeangalia shauri yake. Lakini iko siku ambayo wanadamu wote tutakusanyika kwa ajili ya kutoa hesabu ya nini? Ya maisha yetu. Maana Bwana amenyoa watu wake waihubiri kweli. Haya yote ni machukizo toka kuzimu. Shetani analeta ili kuleta nini? Uharibifu. Amina. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume anamtamani mwanamke kwa kuona. Ndio maana Yesu katika Mathayo 5 kuanzia 17 hadi 20 anaendelea, anasema yote atakayemtazama mwanamke kwa tamaa amefanyaje? Amezini naye. Kwa hiyo alivyoona hivyo shetani akaanza kudesign mavazi ya utupu kuwaletea kina nani? Kuwaletea wanawake ili wanaume wengi iwezekanavyo aende nao wapi? Jehanamu. Amina. Amina watumishi. Pale shetani anakuwa amepiga ndege wawili kwa jiwe hili moja. Yaani aliyevaa ile mavazi ya kikahaba anaenda jehanamu, na huyu aliyemtazama mwanamke aliyevaa mavazi ya utupu naye kwa tamaa, naye wote wanaenda wapi? Wanaenda jehanamu. Amina. Ndio maana siku ya hukumu hata tubinti tudogo tudogo ambao tunavaa suruali mbele za Mungu tutaambiwa wewe ni kahaba, umezini na watu 3,000. Tutashangaa, mimi mbona sijawahi kukutana na mwanaume kimwili? Ataambiwa yoyote uliyepita mbele yake na mavazi ya uchi, aliyekutamani tayari ulifanyaje? Ulizini naye. Amina watumishi.
Amen.
Amina watumishi.
Amen.
Kwa hiyo siku ya hukumu itakuwa ni siku ya ajabu. Ndio maana Bwana hataki mwanadamu aangamie. Amina. Hakuweka hukumu hakuweka jehanamu kwa ajili ya mwanadamu. Ndio maana kila nyakati ukengeufu ukitokea, Mungu anainua watu hata kama ni wawili, lakini lazima wainue, wapige kelele, wamwambie Yakobo kosa lako, waiambie Israeli dhambi yake, ili wakurudi arudi. Atakayeshupaza shingo atakutana naye siku ya hukumu. Amina watumishi. Kwa hiyo mwili wa Mkristo sasa wanawake haupaswi kuwa nini? Kuveshwa mavazi ya nini? Ya utupu. Amina. Humu kwenye picha pia tumeona mavazi kama bikini, tumeona mavazi wenyewe wanasema mavazi ya tetema. Amina. Ile mavazi ambayo zamani kidogo kulikuwa na msanii mmoja alikuwa hawa wasanii wote ni watendakazi wa shetani kwa sababu wanahamasisha nini? Kama sio ulevi, wanahamasisha zinaa. Amina. Tena wengine wanahamasisha hadi ushoga. Si unaona mwingine mwanaume anacheza, mwingine anacheza nyuma yake, sio? Wale wanahamasisha ushoga. Au tulijisahau kidogo hata kuishauri serikali. Wale waigizaji miaka kama 5 iliyopita walijitwalia sana umaarufu. Mwanaume anaigiza amevaa mawigi, amevaa matiti, amepaka wanja. Lile ni kosa. Amina. Ile ni dhambi ya ushoga, ile ni roho ya ushoga ilikuwa inapandwa. Sasa amen. Mungu atusamehe kwa sababu hatukuliona hilo. Amina. Leo watoto wote walikuwa wanasema tunaangalia comedy, tunaangalia nini? Watu sasa Biblia inasema kwamba usikae mezani pa watu wenye nini? Wenye mizaha. Naona alitubadilishia pale. Wewe mwanaume unavaaje wigi? Wewe mwanaume unavaaje matiti? Kama kipengele cha kuigiza inahitaji mwanamke, basi kwa sababu tuna wanawake, basi angesimama mwanamke. Amina. Amina watumishi.
Ndio maana nasema maneno ya upuzi, na maana hata maigizo yenyewe mbele za Mungu nini? Ni chukizo. Amina. Maana ni uongo. Mtu unaigiza unalia, unalia kumbe haulii.
Si kweli.
Amina mtumishi. Amina watumishi.
Amen.
Ehe, kwa hiyo tunazungumza mavazi mengi. Ashukuriwe Mungu kwa mazingira ya vijijini, kuna unafuu. Amina. Lakini ukifika mjini, shetani inaonekana amewekeza miguu yake huko. Amina. Kwa nini? Kwa sababu mjini kuna watu wengi. Sasa kinachofanyika, shetani anachukua watu wa mijini, anawaleta, anawapeleka vijijini ili wakafanyeje? Wakaanzisha yale machukizo. Amina. Kwenye miji mingi wanawake wengi kuvaa masuruali wamejifunza kutoka aidha kwa kuangalia TV, amina, kwa kuangalia movie. Movie nyingi ni za kishetani. Maana unaweza kuangalia movie watu wanaigiza, mwisho wanaishia kufanya mapenzi. Amen. Unaweza kukaa familia kama hivi mnaangalia movie, itafika kipengele fulani baba au mama anatamani hata angechukua taulo akafunike kwanza TV kidogo, sio? Watoto wasione. Sasa hizi tayari ni kazi za nani? Ni kazi za shetani. Kwa hiyo ni vitu vingi shetani ameteka. Kwa leo hii mpaka vijijini kumekuwa na hali mbaya, kwa sababu shetani anachukua wa mjini wakati wa sikukuu. Kwa mfano sasa hivi watu dunia wanasherehekea Easter, sikukuu ya Mungu wa kipagani. Amina. Utakuta wanawake wanachukuliwa Singida wanapelekwa Songea. Ukifika kule Songea sasa hivi ni matangazo, magari sasa hivi ya matangazo yako wapi? Yako mjini. Jamani, piskali mpya zimeletwa kutoka nini? Kutoka Singida. Nenda ukienda sasa Wasongea wanapelekwa Morogoro, wa Morogoro wanapelekwa Dodoma. Kwa nini? Kwa sababu aliye Morogoro pale pana mama mdogo, pana mjomba, pana shangazi, kutembea uchi pale aibu. Kwa hiyo anachokifanya wa Morogoro anahamisha wapi shetani? Anawapeleka mji mwingine. Ndicho hicho jinsi ilivyo na alivyotumia hiyo mbinu kuharibu nchi mapema. Amina. Kuharibu nchi kwa kasi. Mwanamke anaenda yuko amevaa suruali kijijini, wale wanawake sasa akishapita miongoni mwa vijana, vijana wanapiga miruzi, wanachanganyikiwa. So unajua watu wengi ambao yuko nje ya wokovu wana roho ya uzinzi. Kwa akishapita mwanamke pale, hata shamba anaenda kuuza kwa hali. Sasa wale wanawake wengine waliovaa vizuri, wakimuona mwenzao amevaa kikahaba, amepigiwa miruzi mingi. Vijana wengine anaweza kaacha hata draft. Anaanza kucheza, wanaenda kwanza wanamsindikiza.
Unakumbuka yule mwanamke kijiji gani pale? Ilikuwa ni wapi tumeshuka? Ni Mbande? Tumeshuka wapi kile kijiji?
Kafoni.
No, kijiji tulichopanda gari kile.
Kwenda.
Kwenda. Unakumbuka yule mwanamke aliyekuwa amevaa suruali yule? Ampiga Ndio.
Umenikumbusha. Umenikumbusha mtumishi. Alikuwa binti anatoka pale Nkwenda. Anatoka upande ule wa Sheli, anapita anakuja huku. Sasa anapita amevaa kisuruali kina mshepu na nini na kitishirt, na wanawasifia kwenye mimbo, sio wanasema mabinti wa mjini sio wanajua kujipamba, t-shirt na jeans sio na nini. Kwa kapiga vile nini anatembea na midomoni amepiga nani zake zile za kikaba na kama alivyosema tule tubegi tudogo, sio ndio? Anatembea. Sasa anavyotembea sio kijana mmoja. Yaani kila kijana anaonesha kumnani kumkubali na wanasema kwa hali alisemaje yule neno?
Anasema mmetokezea leo kwa kweli. Binti katupia huyu.
Binti katupia, mwingine sasa nimekukubali. Yaani kila mmoja
Mwingine anaambia umemaliza wengi wewe.
Mama.
Akamsifia.
Kabisa. Kwa hiyo sasa kinachofanyika, shetani ni mwovu, anatumia yule mmoja, anawatumia wale wengine wamsifie, aone anachokifanya ni nini, ni kizuri. Sasa wanawake wengine ambaye amevaa maskini, amevaa vizuri, mavazi ya heshima, hajapigiwa miruzi, hajasifiwa, naye shetani anaanza kusema na kumsemesha. Unaona mwenzako? Unaona mwenzako akivaa alimevaa vile, wanaume wote wengine wameahidi hadi wanaenda kuuza mashamba kwa ajili yake. Unaona? Amepaka wanja, wenzako wanapagawa kwa ajili yake. Utakufa, utazeeka. Amina. Sasa shetani, mwanamke naye akikosa maarifa atasikiza uongo wa shetani. Kesho naye ataenda kutafuta nini? Kisuruali anafanyaje? Anavaa. Amen.
Amen.
Ndio shetani anavyoteka nini?
Amen.
Anavyoteka dunia. Wanawake hawataki kuvaa suruali. Amina. Tuliona hata makazini, lakini ni shetani tu. Sehemu taasisi nyingine ni wanawake wa ile taasisi ndio wanashawishi mabosi zao kwamba mturuhusu tuanze kuvaa nini? Suruali. Amina. Mtumishi mtu mzima unaweza ukawa shahidi. Miaka 10, hata watumishi hapa, miaka 10, 15 iliyopita, hata trafiki barabarani ukimwona kwa mbali unajua yule ni trafiki ambaye ni mama au dada, na yule ni mwanaume. Amina. Hata wanajeshi walikuwa na mavazi ambayo wakivaa unajua yule ni mwanaume au mwanamke.
Ni miaka ya hivi karibuni tu baada ya ukengeufu kuingia ndio hata wanajeshi, madaktari, wanaofanya kazi kwenye benki, hata walimu na wenyewe wanadai wavae nini? Suruali. Amina watumishi.
Amen.
Lakini wasije wakadanganya watu, wasije wakajitetea, oh, mimi ilikuwa ni sare ya kazini. La hasha, vaa nguo ya sitara. Ukiona hiyo kazi ni lazima kuvaa suruali, muulize Mungu mara mbili mbili.
Amen.
Amina.
Amina.
Amina watumishi.
Amen.
Tabia ya saba,
Kesho.
tabia, naam, tumeshaongea. Tabia nyingine nasema kuvaa mavazi yenye mpaso. Watumishi, tulikuwa tunapenda sana kutoa mfano wa wanafunzi. Vile wanavyonyoa wanafunzi ndivyo ndio kanisa ndio lienende hivyo. Amina.
Amen.
Vile wanavyovaa wanafunzi. Ukiona mwanafunzi shuleni amevaa vizuri, kama ni suruali imekaa kiunoni. Amina.
Amen.
Avae hivyo. Ukiona shule mwanafunzi anavaa hivyo wanamwangalia, basi ujue hiyo shule na yenyewe. Maana siku hizi hiki ni kizazi cha watu walioharibikiwa nini? Akili. Unaweza kufika shuleni ukuta mwalimu mwenyewe ndio kwanza amechanganyikiwa, mwanafunzi ana unafuu. Amina. Lakini wengi ni hivyo.
Amen.
Kwa hiyo utakuta uvaaji na kila kitu hivyo. Hata sketi za wanafunzi au magauni wanafunzi wanavaa shuleni hayana mipasuo. Tulisema wakati fulani mtumishi, tulisema tafsiri ya gauni kuwa na mpasuo ni hivi: kile kipenyo kinachomwezesha dada au mama kupiga hatua ni kidogo sana, kiasi kwamba lazima achane kwa pembeni ili liwe linafungukia. Kwa nini? Kwa pembeni ndio aweze kufanyaje? Kutembea. Sasa linaenda kinyume na Biblia. Biblia inasema vaa mavazi ya kujisitiri, kwa kujisitiri kwa lugha nyingine yanayokutosha sawa sawa.
Amen.
Amina. Kwa hiyo vazi linalokutosha sawa sawa hutakiwi kuweka mpasuo.
Amen. Ndio, ndio.
Amina watumishi. Kwa hapo kwenye mavazi kwa kweli Roho Mtakatifu aseme na watu wake.
Amen.
Amina.
Amen. Amen.
Watu wengi wataikosa mbingu kwa sababu ya nini? Ya mavazi. Lakini jambo la msingi kwenye mavazi ni hivi: kama ikulu yetu ya hapa, ikulu za hapa duniani, hata hapa kwetu tu Dodoma kwa rais wetu wa nchi, huruhusiwi kwenda umevaa kinjunga, hauruhusiwi kwenda umevaa ovyo ovyo, hauruhusiwi kwenda hujavaa. Basi mbinguni nini ni zaidi. Hakuna mtembea uchi atakayeingia wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Amina.
Amen.
Shetani ametufanya tu tuogope mamlaka hizi fimbo, anasema tunaogopa watu wanaoua mwili, hawana mamlaka na watu, tumesahau kumtii yeye ambaye anaweza kuangamiza mwili na nini na roho.
Na roho.
Ni kazi ya yeye shetani. Wapendwa, hata kusuka nywele pia ni kazi za nani? Za Yezebeli. Anasema alitengeneza nini? Nywele zake. Sasa hapo Biblia kutengeneza nywele kuna namna nyingi, kuna kusuka, amina, sio ngine kufweka dawa, yaani kuna mambo mengi.
Amen.
Amina watumishi. Kwa mwanzilishi ni nani?
Amen.
Ni Yezebeli. Sasa hapa kuna wachungaji wengi wataenda jehanamu kwa sababu wamepotosha kanisa kwenye ile andiko la Timotheo. Amina. Naomba mtumishi tusome hapo kwa hatua ili hata wanaotusikiliza kupitia mtandao hawana Biblia waelewe kwamba wachungaji wamelipoteza kundi kwa kuruhusu watu wasuke.
Amina.
Amina.
Amen.
Amen. Timotheo wa kwanza sura ya Timotheo wa kwanza sura ya pili ule mstari wa 9. Mimi nitafute nikiwahi nitasoma. Mtumishi, kanisa aliko lote wanafika watumishi?
Ngoja nisome
Wako jikoni.
Hawezi akaja mmoja. Angalau wasikose wote kabisa.
Nangame tena ziko.
Tusome watumishi. Timotheo wa pili sura ya
Timotheo wa kwanza sura ya pili.
naam.
Biblia inasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama yapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
Naam. Naam. Ndio. Amen. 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 Naamini hapo watumishi.
Timotheo wa kwanza 2:9. Na
Timotheo wa kwanza 2:9. Naomba turudie tena mtumishi kwa utuo, wale wanaotufuatilia waweze kutuelewa vizuri sana. Anasema hivi, naomba tunaamini nisome mtumishi, tubadilishe sauti kidogo.
vivyo hivyo yes. Amen.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Kumbe huu ndio mwongozo wa namna wanawake wa Kikristo wanavyopaswa kufanyaje? Kujipamba. Yaani kujipamba kwa mwanamke wa huko mataifani ni kuvaa, kupaka wanja, kuvaa sijui kuweka mapiko, kuvaa mahereni, matakataka yote. Amina. Lakini kwa mwanamke Mkristo anayetarajia kuingia mbinguni, yeye kujipamba kwake sio kuvaa shanga, au cheni, sio kuvaa bangili, sio kuvaa vikuku mikononi, sio kuvaa, sio kutoboa pua, kuweka kipini, sijui. Amina, eh? Yeye kujipamba kwake mwanzoni kuna namna ya kuvaa, ni kwa kuvaa mavazi. Kwa mavazi ya nini watumishi? Ehe, kujipamba kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri.
Kujistiri.
Jamani, adabu inaonekana kwa nje. Ndio maana sasa kujipamba kwenu sio kujipamba kwa nini?
Ba.
Kwa nje. Adabu haionekani kwa nje. Amina, eh? Labda vile tuliona juzi mtumishi tulipokuwa kule kwa watumishi wa Mungu Rebeka na Peter, tuna wale ndugu zetu Wasukuma, tuko katikati ya mji tunahubiri Injili, lakini dada au mama akipita akikuta mtu anayeheshimiana anapiga magoti kabisa.
Ndio.
Si ndio utamaduni wa huku pia, ananiasalimia akiwa umepiga magoti hadi wamalize ndio anasimama anaendelea na safari. Amina, eh? Ehe. Kwa hiyo tunaweza kusema yule wale wana nidhamu kwa sababu wametengeneza hayo mazingira, lakini mara nyingi ni mapambo ya ndani. Amina, eh? Si kwa kusuka nywele. Kama Biblia imekuwa wazi tu, sio kwa kusuka nini?
Nywele.
Nywele. Ehe, wala kwa dhahabu na nini? Na lulu. Sasa dhahabu na lulu ndio hiyo ambayo tumezungumza kwenye Mwanzo 35 na Kutoka 33, imeelezwa vizuri. Amina, eh? Ndio kuanzia cheni, takataka zote ambazo zinakaa juu ya mwili wa nani? Wa mwanadamu. Amina, eh? Kumbe hata hapa pia katika Agano Jipya mwingine nikasikia mahali fulani anapoteza, wewe hayo mambo ya Agano la Kale. Amina, eh?
Amen.
Hapana, naona imekumbushwa tena katika Agano nini? Katika Agano Jipya. Amina, eh? Kwa anasema sio kwa kuvaa lulu na nini?
Amen.
Na dhahabu. Wala kwa nguo za thamani. Mmoja akasema hata ile jana tulipoonyesha hizi nani, akasema kwa hiyo tutembee manyonyo yananing'inia, si ndio? Unakumbuka? Akasema hapana, kuna nguo zile ambazo ni anasa. Amina.
Amen.
Amina watumishi.
Amen.
Hata kuna ile maisha tu ya kawaida. Kwa mfano, mtumishi, Mungu amekubariki wewe kiasi kwamba unasema mimi nyumbani kwangu nikichinja labda kuku leo akilala sirudii. Amina. Halafu ile vile vile sio kama imechacha, unaamua kutupa jalalani, wakati jirani yako wa pili hata tu mboga huku maeneo haya mboga ya dhaifu sana, mboga gani? Mboga ya mtu wa chini.
Nyama.
Mboga ya mtu wa chini, yani asiye na uwezo.
SMS.
Msusa, mchicha,
Msusa, ehe. Sasa jirani yako hata uwezo wa kupata msusa hana, alafu wewe unatupa nyama wapi? Jalalani. Ujue Mungu atafanyaje? Atakuhukumu wewe.
zambi,
Amina tumishi. Ila imechacha, okay. Huwezi kumpa, au kibudu huwezi kumpa jirani yako mnyama aliyejifia. Amina tumishi.
Amen.
Lakini yetu tunasema kwa Mungu anibariki. Amina wapendwa.
Amen.
Mungu atusaidie. Wengi pesa ndio zitakuwa silaha ya kuwapeleka wapi?
Jehanamu.
Jehanamu. Wengi watalaani Mungu yali usingenipa pesa. Unajua kwa mfano makahaba wengi wanafanya ukahaba kwa sababu wana pesa, sio? Kuna wengine shetani anawajaribu kwa sababu ya umasikini wao. Wengine anawajaribu kwa sababu ya nini? Ya utajiri wao. Amina. Ndio maana mmoja mwenye hekima akasema naomba usinipe umaskini sana. Amina.
Amen.
Mpaka usinipe utajiri sana mpaka nikaona wewe Mungu sio lolote sio chochote.
Amen.
Kwa hiyo hawa wawili hawa, Biblia inasema kufanikiwa kwa mpumbavu kutafanyaje?
Kama angamia.
Kutamwangamiza. Kwa hiyo tajiri anaenda jehanamu kwa sababu ya pesa. Kwa maana asingekuwa na pesa, asingeita kahaba, asingefanya uzinzi. Lakini na huyu na yeye sasa alifanya kosa jingine. Kwa mfano naongea na mtumishi juzi, nikamwambia mtumishi, sasa hivi ukitembelea shuleni, hali ya shuleni inatisha. Watoto wameveshwa pepo la uvivu. Yaani sasa hivi ukienda mashuleni wenye pressure na mitihani na masomo ni walimu na wazazi, sio watoto. Sasa shetani anafanya vile wakimaliza kidato cha nne ana zero. Si ataingia mtaani kutafuta maisha? Sasa anatafutaje maisha mtaani wakati hakujiandaa? Ndio pale anafika mahali akitaka awe na kasimu kama haka, labda inauzwa 250,000. Kwa mfano sisi kwetu kulima ekari moja ni shilingi 70,000. Amina. Sasa ili apate 250,000 kwa njia ya halali, anatakiwa alime eka ngapi mtumishi? 250,000. Kama eka zisizopungua ngapi? 3. Bila kusaidiwa, maana akisaidiwa si inabidi agawe hela. Sasa wengi wataweza, hawataweza. Mwisho wa siku lazima na anatamani, na shetani akimzidishia tamaa atakuwa tayari kuipata kwa njia yoyote. Ndio hiyo itakuwa kwa njia nini? Ya dhambi. Ndio maana leo tuna watu wanafanya makahaba kwenye nyumba za wageni. Kuna watu wanafanya ukahaba kwenye miji. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali fulani shetani aliwazubaisha, hawakusimama kwenye nafasi zao. Kwa hiyo ilipofika muda wa kujitegemea, hawana nini? Hawana uwezo wa kujitegemea. Kwa hiyo mwisho wa siku wakajikuta wanaingia kwenye mazingira ambayo wanalazimika kufanya dhambi. Lakini mtumishi ulisema jana, kuna mmoja akasema huku maisha mjini bwana ni dhambi tupu, hata kula inabidi hadi udanganye. Amina.
Tulikuwa tunaongea mtumishi jana, binti huko tumemkuta Mpanda mjini, sio amepanga chumba cha gharama gani, yeye anajua pango imeisha. Mshahara wenyewe anafanya kazi ya kuuza chakula analipwa 2000, na hiyo 2000 ndio matumizi ya siku. Sasa pango inapoisha inabidi atafute limdhamini, sio limlipie pango.
Ndio.
Sasa mtu asiyekoka anaweza kukupa hela bure? Hawezi kukupa hela bure. Naambia mimi anakusaidia mwisho wa siku, kama ni wanafunzi anambia sasa unaniachaje? Ah, mimi sina nini na nini, kwisha habari. Amina. Ndivyo hivyo shetani alivyoweza kuliteka nini kanisa.
Amen.
Amina watumishi. Kwa kumbe kwa mujibu wa Biblia hata kusuka nywele, anasema kujipamba kwenu, Petro wa kwanza 3:5 anasema vizuri sana.
Amen.
Kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa namna ya nje. Tumemaliza. Kwa hiyo kumbe mwanamke Mkristo mwenye sifa ya kuingia mbinguni anatambulika hata kwa mtazamo wake wa nje. Amina.
Amen.
Asiwe na hereni masikioni mwake, asiwe na vikuku, asiwe na takataka ya aina yoyote. Hali yake ya moyo yeye na Mungu wake wanajuana, lakini sisi tutamtambua kwanza kwa alama ya nini? Ya nje. Amina watumishi. Mwingine akasema safisheni chombo kikiwa safi ndani na nje kitakuwa safi.
Amen.
Kwa hiyo kilicho safi nje pengine na ndani kiko nini? Kiko safi. Amina watumishi.
Amen.
Ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo mambo ni mengi shetani ameleta makanisani na yamo makanisani leo hii. Amina. Lakini machukizo mengine, mambo mengine tulisema ni pamoja na Krismasi. Amina watumishi. Krismasi tarehe 25 mwezi wa 12 ni siku ya kuzaliwa Mungu wa kipagani. Sasa huyu Mungu alianza kama mwanadamu, Nimrod. Amina. Walimtukuza sana, kama itokea katika nchi fulani labda ametokea rais, watu wanampenda sana mpaka wanafika mahali wanamtukuza kama Mungu. Amina. Alipokufa yeye mwenyewe alikuwa anasherehekea, alikuwa na tabia kwenda kuwasha mishumaa kila tarehe 25 mwezi wa 12. Kwa alipokufa mama yake aliyemgeuza kuwa mke wake, yani Semiramis, akamwambia wale watu, jamani, huyu mtu hajafa, yeye ni Mungu. Kwa hiyo akaendelea kumwabudu na akasema sasa amegeuka na kuwa nini? Jua. Kwa hiyo tuendelee, hili joto mnaloliona na mwanga ni upendo wake. Kwa hiyo tuendelee kumwabudu. Kwa hiyo akaendelea kufanya ibada, na huyu mwanamke naye sasa wakampandisha hadhi, akaanza kuabudiwa. Amina. Na baadaye akapata mimba, akazaa mtoto wa kiume anaitwa Tamuzi. Kwa hiyo akawa ngapi sasa? Watatu. Akasema huyu mtoto naye akasema amenijia Mungu jua, nimepata ujauzito kwa nguvu yake. Kwa hiyo huyu naye ni nani? Ni katoto katakatifu. Amina. Ndio maana ukatengeneza kinaitwa utatu. Amina. Kwa kuna hivyo vitu vinaendelea kwenye mwongo nini? Wa giza. Kwa hiyo kati ya hao watatu siku ya kuzaliwa ni Nimrod. Sasa Wakristo walipolazimishwa na Mfalme Konstantino mwaka wa 312 baada ya Kristo kwamba lazima wajiunge na kanisa. Walipofika kanisani wakauliza Wakristo, "Nyie bwana wenu alizaliwa tarehe ngapi? Ni siku gani ya kukumbuka kuzaliwa kwa bwana wenu?" Akakuta hawana nini? Hawana siku ya kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Amina. Kwa hiyo ndipo walipopata nafasi kusema sasa itangazieni dunia, itaadhimishe kila tarehe 25 mwezi wa 12 iwe siku ya kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu. Iitwe nini? Christmas. Amina.
Amen.
Kuanzia hapo dunia ikaanza fanyaje? Kuazimisha. Hata makanisa ya wokovu miaka ya injili ya matengenezo hawakuwa na Krismasi. Krismasi zimeanza miaka ya hapa karibuni baada ya shetani kupanda roho ya tamaa kwa makuhani. Unajua katika familia za kawaida wengi hawaendi ibadani siku hizi. Wanaenda ibadani siku za sikukuu. Kwa hiyo siku za sikukuu kunakuwa na mapochopocho mengi kwa wachungaji. Kwa hiyo mchungaji anaangalia Krismasi peke yake tu, sadaka imeingia 300,000, sio? Leo hata akisikia injili ya Krismasi ni ibada ya kuzimu, kuiacha shetani unaacha 300,000. Una akili wewe? Kama anavyoshawishi mabinti, unaacha Msimbazi. Wewe kijana nakutaka tu nusu saa, angalia bunda la hela unaliacha. Amina. Wengi wanashindwa, wanaanguka kwenye nini? Kwenye majaribu. Kwa hiyo ndivyo ilivyo hata kwa wachungaji. Kwa hiyo Krismasi ni sherehe ya nini? Ya kuzimu, haipo. Watumishi, Biblia inasema hivi, imani yetu imejengwa katika msingi wa imani ya mitume na manabii. Maanake kanisa la kweli la leo linayafanya yale ambayo mitume walifanyaje? Waliyafanya. Hatuoni popote mitume walipowahi kusherehekea nini? Siku ya kuzaliwa kwa Yesu, wala siku ya kuzaliwa miongoni mwao, labda leo walikusanyika kwa ajili ya birthday ya Petro au birthday ya Yohana, haijawahi kutokea, wala kusema labda birthday ya Yesu haijawahi, wala Yesu mwenyewe siku moja anasema jamani, amekusanya mikate anabariki sio na nini kwa ajili ya birthday yake, haijawahi kufanyaje kutokea. Kwa hiyo kanisa la leo linalosherehekea Krismasi, ukifa utaulizwa, wewe ulijifunza kwa nani? Maana mimi niliwaambia jifunzeni kutoka kwangu. Mimi niliwahi kuazimisha Krismasi? Hapana. Mliwahi kusikia nimeazimisha birthday yangu? Hapana. Nyie mlijifunza kutoka kwa nani? Watu watakosa nini siku hiyo? Watakosa majibu. Sasa mbona tulijifunza tunaambia ondokeni kwangu. Sijawahi kufanyaje? Kuwaona. Nyie hamkulitii neno langu, mlikuwa mnafanya udhalimu, ila mkiwa ndani yangu mlijiita kwa majina Ndio anasema ulikuwa na jina lililo hai, kumbe mmefanya mmekufa. Amina watumishi. Ni wakali wanadamu Krismasi, wapendwa. Hata Paulo anasema hivi, Paulo alipofundisha wanawake anasema hata maumbile yenyewe jamani hayawaelezi, yani hayawafundishi. Kwa hivyo mwanamke kuvaa, jamani, wanawake, kuna wanawake wana maumbile mabaya. Halafu utakuta amevaa suruali hii, nasema jamani, jamani, huyu mtu hajioni alivyo. Amina. Bwana angevaa tu nguo tu ya kufunga ya kutupa, ayo mbaya, alafu amevaa na suruali ndio anakuwa libaya mara ngapi sijui. Amina. Kwa hiyo hata Krismasi tuone shamla shamla za dunia siku ya Krismasi zitusaidie kujua kwamba hii sherehe sio ya nani, sio ya Mungu. Krismasi wapendwa, ingekuwa ya Mungu tungeona watu wanatoka, yani tungeona msururu wa watu wanatoka dhambini wanarudi kwa nani? Kwa Yesu. Dunia ingetulia, yani siku hiyo fujo zote za dunia, habari ya dhambi, hata kwenye magesi watu wangekosa wani watu wa kwenda jamani, tusiseme sana magesi kwa sababu kuna watu ambao hawaendi kwa ajili ya uzinzi, lakini tunaongea kwa sababu tunakotoka sehemu kubwa ya gesi sio tena gesi house, imekuwa tu nyumba za nini, za wale vijana. Siku hizi wamepata ajira ya bodaboda, wakipata viela wanadanganyana, wanaenda kufanyia nini, uzinzi huko. Amina. Lakini Mungu awabariki wale ambao nyumba za wageni wameendelea kuzitunza na kuziheshimu zibaki kuwa nyumba za nani, za wageni. Lakini kuna adhabu kwa wale wenye gesi ambao wanakodisha. Wengine wanasema yani ukitaka part time. Tulienda, niko na mama mchungaji, tunatoka Songea tunakuja Dodoma wakati fulani, tumepita Njombe, tunaenda kuulizia bei ya chumba, tumekuta ameandika kabango pale, anasema nani, siku nzima shilingi 15,000, part time shilingi 5,000. Nikamuuliza, wewe part time unamaanisha nini? Asema hapa si watu wa show bwana, wewe unajifanya hujui. Nikamwambia say dunia imefika mbali. Amina. Ndio dunia, yani wameshaweka kabisa na bei. Wameshaweka na bei. Dunia imefika mbali, ni neema za Mungu tu. Mmoja aliimba wimbo anasema laiti ungekuwa pengine wewe ni Mungu ungeshaadhibu. Amina. Kwa sababu ungechoka kuvumilia. Sababu mwanadamu ana akili, anaelewa kila kitu kile anafanyaje. Anakufanya, anakutenda kwa makusudi ili aone si nguvu zako hata saa tuelewi. Amina watumishi. Kwa hiyo Krismasi imewekwa kwa ajili ya nini? Hata Pasaka. Amina. Pasaka nayo pia ni hii ya sasa ambayo tunaona watu wanaandaa makreti ya bia, wanafanya uzinzi. Krismasi ndio sherehe inayoongoza kuwa na shamla shamla. Mwaka jana si mwaka juzi, kuna msanii mmoja ambaye si Mkristo, niliona kwa macho yangu akiimba wimbo wa Krismasi na amevaa ile mavazi ya babu nani? Babu Krismasi. Jamani, ile ni pepo la kuzimu. Amina. Hata ile midori na vitu vingi pia ni mafumbo, yani ni ya kuzimu. Kwa hiyo ndio maana hata Muislamu kuzimu inamtumia akaimbe wimbo wa nini? Wa Krismasi. Hali haimuhusu. Amina. Hata Pasaka. Pasaka ni siku ya ukombozi, lakini mambo yanayofanyika duniani hayaendani kabisa. Amina. Sasa ninachukia nini? Sikukuu zenu. Lakini pia jambo jingine ambalo tulikuwa tunazungumza kwa habari ya limeingia leo katika kanisa na limedhoofisha sana kanisa la Mungu, tunasema ni pamoja na wanawake kuwa wachungaji au maaskofu. Amina. Amina watumishi. Kifupi ni kwamba watu wengi sana wamekuwa wabishi sana hapo. Ukweli ni hivi, mtu yeyote aliyempokea Yesu Kristo na kuzaliwa mara ya pili, Bwana anamfanya kuwa kuhani wake. Amina. Ni mtumishi wake. Amina. Ehe, lakini tukirudi toka wakati wa Agano la Kale kulikuwa na makuhani wengi. Amina. Lakini miongoni mwao walimchagua mmoja wakampa heshima ya kumuita kuhani mkuu, tofauti na kuhani mkuu wa milele ambaye ni Yesu Kristo. Amina. Sasa yule ukisoma Waebrania sura ya 9 anasema huyo ndiye aliyeingia patakatifu pa patakatifu mara hii mara moja tu kwa mwaka, na sio kila kuhani aliyeingia. Amina watumishi. Tafsiri yake ndio hii tunasoma kwenye hiyo tulisoma watumishi, tulisoma hiyo Timotheo wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 8, anasema hivi: basi nataka wanaume wasalishe kila mahali. Yaani huu mstari si umeeleweka vizuri tu. Yaani wenyewe tunajitosheleza. Amina. Nataka wanaume wasalishe kila mahali. Amina. Kwa kunapokuwa na kusanyiko hivi wanawake na wanaume wapo, basi maagizo ya Biblia wanaume wafanyeje?
Wasalishe.
Wasalishe, wasimamie. Kiongozi wa madhabahu ni nani? Ni kuhani mkuu. Mwanamke ni kuhani msaidizi. Ndio maana haruhusiwi kuingia patakatifu patakatifu. Sio kwamba hawajui, sio kwamba hawawezi kuhubiri, sio kwa sababu nyingine iwayo yoyote. Lakini mtumishi alinisaidia wakati fulani hapa mwishoni, anasema ule mstari wa 12, nasoma Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11. Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kutawala mwanamume, bali awe katika utulivu, kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa. Walakini ataokolewa kwa uzao wake kama akidumu katika imani na upendo na utakaso pamoja na nini? Na moyo wa kiasi. Amina. Kwa ametoa sababu hapo. Amina watumishi. Lakini pia hata ukisoma Mwanzo ile sura ya 3 pale amezungumza vizuri sana. Anasema baada ya kutoa adhabu kwa nyoka, akatoa adhabu kwa nani? Kwa Adam, sio? Alipofika kwa mwanamke akamwambia utazaa kwa utungu, alafu tamaa yako itakuwa kwa mumeo, na mume atafanyaje? Atakutawala. Amina. Ndio maana hii tunaliona hata katika maisha ya kawaida pia. Maisha ya kawaida unaweza kukuta watu, kama alivyo mtumishi hapa, labda awe na huyo ndio mdogo wake wakakaa hivi. Alafu wana mdogo wao anasoma labda darasa la 4. Amina. Wamekaa hivyo wanaongea, labda wako pale nje, wakaona nyoka anaingia humu ndani. Wapendo, nani anaenda kuua nyoka hapa?
Kijana.
Wataenda wakina mama kwa sababu ni wakubwa. Wanaanza kukatafuta kakakao hata kama kanavua kule ziwani. Wewe njoo, wewe Amos, kimbia. Utaona katoto kanafika hapa kanaanza kupambana, kanatafuta mwanzi, kanapambana kina dada. Tena wanaanza kaambia usimuue asije akanani, kwa sababu wote wanaogopa. Lakini mtoto kama atapambana, hiyo ndio asili uongozi. Amina watumishi. Tunaona hata humu barabarani, ukitembea humu barabarani utacheka. Ukikuta mwanamke anaendesha baiskeli, nyuma amempakiza mwanamke mwenzake, utakuta huyo mwanamke aliyepakizwa, aliyepewa lift hana amani hata kidogo. Amina.
Amen.
Hana amani, hana amani. Hata kama mwanamke mwenzake mtu mzima. Lakini kakijana tu kada saa 6 kanaendesha baiskeli. Yuko mama hata kama ni bonge kiasi gani huko utakuta anachatana, yani ana amani zote. Amina.
Amen.
Wengine kama hivi mtumishi, labda kwa mfano nani mtumishi pa mke wa Shemasi, pengine Shemasi ameolewa anakaa nyumba yake kama hii. Amina.
Amen.
Sasa Shemasi ameenda labda kwenda kutafuta maisha. Sasa huyu anaogopa kulala peke yake. Amina.
Amen.
Anaenda kwa baba mkwe anakatafuta kashemeji yake hata kama kadarasa kwanza. Twende bwana, twende kule nyumbani. Akilala chumbani kwake katoto kadarasa kwanza ka kiume kamelala huko, anajisikia amani, anajua yuko na mtu. Hata aende na hofu yake mkubwa kama huyo ndio hamna, yani anaona bado hawajakamilika. Jamani, hayo mambo ni ya asili, ni Mungu mwenyewe. Amina.
Amen.
Sio utaratibu ambao si leo kwa sababu ya 50 kwa 50 mwanamke amekuwa mchungaji, hapana. Amina watumishi, ndio Mungu mwenyewe alivyoagiza.
Amen.
Lakini jambo jingine pia ambalo limenajisi kanisa la leo tunasema ni pamoja na, jamani, wanawake hata enzi za kanisa walifanya kazi ya Mungu. Amina.
Amen.
Ehe, na ukisoma hata Wakorinto anasema ikiwa mwanamke anahutubu basi afunikwe nini? Kichwa. Kwa hiyo kuhutubu kwa lugha nyingine ni kuhubiri. Kwa hiyo mwanamke anaweza akaenda kushuhudia mtaani. Amina.
Amen.
Anaweza akafanyaje? Akahubiri nje nini? Ya madhabahu ya kusanyiko kuu. Amina.
Amen.
Amina watumishi. Si ndio baba, hata wakiwa wanawake wote kanisa zima sana fundisha. Amina watumishi.
Amen.
Kwa hiyo hata wakati wa Paulo wanawake, hata wakati wa Yesu wanawake ndio walio support sana nini? Huduma, lakini sio kusimama madhabahuni. Amina watumishi.
Amen.
Na hata ilivyo leo, sisi leo tumekuja hapa ni mashahidi. Kwa kweli Mungu ametuwezesha kwa namna tofauti, lakini tunaweza tukashuhudia wanawake ndio ambao wamesimama aidha maombi hata kujitoa kwa fedha, ni wanawake. Mwanaume hata unapoenda kwenye kushuhudia, mtu wa kwanza kupokea injili ni mwanamke. Mwanaume anatumia kama Musa. Musa si mnaona alivyotumia akili eh? Bwana nitawaambiaje? Mungu anampa majibu, kawaambie mimi nitawaambia wewe Mungu we ni jina, nataka jina. Mungu anajaribu wataniaminije? Yaani ana maswali mpaka Mungu anakasirika.
Amen.
Amina.
Amen.
Ile wenzetu Mungu amewapa nani ya kuamini. Amina.
Amen.
Japo pia shetani akiwatishia wanaweza wakawa wepesi wa kukimbia, lakini kwenye upande wa imani wanafanya vizuri, ila bado kufanya vizuri sio kwa maana ya kuongoza mwanaume. Amina.
Amen.
Amina watumishi. Kwa hiyo tunawapenda sana dada zetu, mama zetu, wamama wachungaji, lakini kwa habari ya madhabahu ya kusanyiko kuu basi ni vizuri wawapishe wanaume. Amina. Amina watumishi. Labda kama wako wao wenyewe.